Niseme tu kidogo kuhusiana na kwa namna gani, mimi mawazo yangu, kwa namna gani tunaweza tukaripoti kwa ufasaha zaidi. Sasa haitoshi kusema tumefanya nini, si ndio? Haitoshi kusema tumefanya nini katika mwaka huu au katika miaka hii, katika kipindi hiki, lakini twende mbele tuseme tunapo measure effectiveness, how effective programs na activities zetu zimekuwa, na nyinyi wote ni wataalamu hapa. Tunapopima effectiveness hatuangalii tu the quantity ya tulicho achieve, lakini vile vile tuangalie the quality. Tutahojiwa, tutapeleka takwimu kuonyesha tumefanya, tumewafikia watu kwa quantity hii, lakini tuende mbele kidogo, how about the quality of our contribution? Sasa hilo tunaweza tukajadili kwa upana zaidi. Niseme kidogo kuhusiana na namna gani bora tunaweza tukawa visible na tuka attribute mchango wetu kwenye maeneo mbalimbali. Swala la kwanza au jambo la kwanza, na hizi ni practice elsewhere wanafanya wadau mbalimbali kwenye sekta. La kwanza ni muhimu tukaangalia ni kwa namna gani kama CSO, kama sekta tuna address au tunatekeleza the national priorities, the national development agenda. Sasa tuende kwenye sekta zetu mbalimbali, kama wewe uko kwenye education, uko kwenye afya, ziko sectoral policies na targets, si ndio? Ili tuweze kualign kwa urahisi zaidi. Nasema wizara, mimi nafanya kwenye wizara ya afya, target zao mwaka huu au kwenye strategic plan yao ya miaka 5 ni kuhakikisha wanafikia kila household na quality health services. Mimi nachukua element moja tu, health promotion kwa mfano. Mimi nitafanya health promotion, si ni deliverable mojawapo kwenye strategic plan na I think I'm good at. Nasema tunaweka targets, tutafikia watu wangapi ndani ya muda fulani. Tukienda kuripoti kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, hizo lazima zitaingia kwenye ripoti kitaifa. Sasa tunaweza tukajenga hoja kwa maana sisi basi tusikike kule naposema mwisho wa siku kwenye ripoti za budget au za kitaifa, tu disaggregate basi ule mchango wetu kama tunavyofanya kwenye maendeleo. Tunaposema wakizungumza walipa kodi hapa watatuonyesha private sector, NGOs na kadhalika na kadhalika, si ndio? Hata tukizungumza kwenye sekta mbalimbali tutaonyesha, tutaomba tuonyeshe. Je, tunapozungumzia mchango au maendeleo kwenye sekta ya elimu, mchango wa sekta ya NGO au sekta ya CSOs ni upi? Tunaweza tukaupima kama tumealign na zile targets. La pili, au pengine katika nilete tu hilo sasa, tunawezaje kufanya kualign kazi zetu na hizo national policies? Lazima tufanye mapping ya CSO activities na tuzi align na national development plans and targets. Na tukiweza hata tunapotengeneza zile indicators zetu, tuangalie basi tuchote kwenye zile targets za mipango mbalimbali ya nchi kwenye sekta zetu. Na wakati mwingine unaweza ukawa ni taasisi ndogo, basi hata kwenye wilaya yako si ziko targets za sekta tofauti tofauti, hebu onyesha. That way tunaweza ikawa ni rahisi sana kwetu kunegotiate kwamba tuonyeshe mchango wetu kwenye ripoti mbalimbali za kitaifa. La pili, nadhani ni muhimu kama CSOs tukiangalia uwezekano au umuhimu wa kuwa compliant kwenye zile development agenda through our functions mbalimbali. Kwa mfano, tumezungumza hapa vizuri sana kwa kina, kama CSO sisi ni waajiri, si ndio? Sisi ni waajiri, si ndio jamani? Kama waajiri Tunaweza tukacomply na tena kwa kuonyesha hata kwa idadi tunachangia nini kwenye sekta hiyo ya uajiri, si ndio jamani? Sisi tunafanya advocacy, tuna facilitate programs mbalimbali katika kazi zote hizo to comply na national agenda. Nadhani tumekwisha kuanza kufanya hivyo, lakini to amplify zaidi kwamba kwenye mradi huu tuna comply na mradi ya kimkakati ya kinchi moja mbili, na tunakusudia contribute this much. Mimi nadhani tukifanya hivyo tutatajwa tu tena, watatutafuta. Na jambo jingine ambalo ningependa kusema hapo kidogo kwenye namna gani tunaweza tukafanya ni kwamba basi tutumie zile existing structures na systems za reporting. Kwa mfano, unafanya kazi kwenye local government, na vile atazungumza mtu wa TAMISEMI hapa baadaye. Nadhani kama unashirikiana vizuri na wadau wote, serikali, private sector na kadhalika, nadhani haipaswi kuwa ngumu kama una share reports zako. They will be proud kuhakikisha kwamba wana incorporate reports zako ndani ya ripoti zao za kazi zao za siku kwa siku. Lakini la mwisho ambalo ningependa nilisisitize hapa, lazima tufanye consolidation sasa na coordination ya mechanisms zetu kama sekta za kushowcase our achievements. How do we harmonize? Kwa sababu ninachokiona mimi sasa ni kwamba tunazo platform mbalimbali tunazitumia, lakini haziko coordinated. Kwa mfano, tumekaa hapa sisi kama Directors Forum leo, si ndio? Mimi nitegemea vile vile leo hapa tungekuwa na ripoti ambayo ina assess mchango wetu kwenye sekta tofauti tofauti. Tungeweza kusema mwaka huu tuna sekta mbili, mwaka kesho tuna sekta tatu, alafu hiyo ina feed in kwenye, kwa mfano nimeambiwa vile vile kuna CSO week, si ndio? Nimeambiwa kuna CSO week sometimes in November or something like that, si ndio? Sasa kwenyewe tunafanya nini? Tunafanya exhibition ya kazi zetu, si ndio? Sasa tunailink vipi na tunachoondoka nacho hapa, eh? Lakini at the same time tunao wenzetu wa NaCoNGO ambao ndio council yetu, si ndio jamani? Ambao kimsingi NaCoNGO sisi kwa mfano kwenye framework ya utendaji wetu kwenye bodi tunapokea taarifa kutoka NaCoNGO na pale tukizipokea tunapeleka pia na kwa waziri wa sekta husika. Kama kuna mambo ambayo ni changamoto lazima tuliaise na wenzetu. Kwa mimi nadhani tukiharmonize, tuka consolidate coordination ya mechanism zetu za kushowcase yale mambo ambayo tunayafanya, hatupasi kuwa na shida ya visibility. Lengo langu ilikuwa sio kuonyesha expertise kwenye eneo hili, lakini kuchokoza mjadala ya namna gani tunaweza tukawa more visible na kuhakikisha kwamba michango yetu inaakisiwa kwenye maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake. Asante sana.